Nachojiuliza ni kwamba hivi mpaka hivi sasa kuna mtu anateseka?
Nani anateseka? SportPesa inagawa bajaji kama zote.
Aise, tunachezesha draw yetu ya 98 kumpata mshindi wa bajaji. Kitu kiko hapa. Sasa mwanadada anasogea kitufe cha ushindi.
Haya. Kitufe cha ushindi.
Kazi ya mwanadada ni kitufe cha ushindi. Baadaye utafanya maamuzi.
Wasogeza washindi.
Waleta maisha.
Kuwaleta. Haya sasa mambo yameanza.
Naam. Ukisikia naam. Naam.
Naam.
Unajua kuna mtu anakuja naam. Naam. Ehe.
Haya, nikamchukua mshindi nimlete timu ya ushindi SportPesa.
Mchukue mlete tumtafute.
Unaniruhusu? Haya.
Sawa. Naam, tumempata mshindi wetu wa 98 anayeondoka na bajaji. Ni nambari
0672037511.
basi nitajie.
Kwa usahihi kabisa 0672037511.
0375 11.
7511. Narudia kwa usahihi bwana, maisha ya watu haya. 0672037511.
Wakati wa kumtafuta kumjuza habari za kushinda. Naondoka na bajaji huyu.
Anauanza mwaka na neema.
Sasa mwaka na ushindi. Haya ndio mambo sasa. Ila wanasema kuita ni jambo jingine, jambo jingine pia.
Kupokea.
Safi. Hello.
Habari.
Safi kwema.
Kwema.
Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, niko na mwenzangu
Happiness Wandela, tunapiga simu kutoka hapa SportPesa. Mwenzetu unaitwa nani na makazi yako ni wapi?
Naitwa Yasini Saidi, makazi yangu Mbezi.
Naomba unitajie majina yako matatu tafadhali kwa utaratibu kidogo.
Yasini Saidi
Jaslyn Saidi.
Londa.
Londa.
Okay.
Ongeza sauti.
Ongeza sauti.
Ongeza sauti kidogo kaka.
Yasini Saidi
Okay.
Yasini Saidi, jina la tatu ni nani?
Londa.
Londa. Yasin, una umri wa miaka mingapi kaka?
82 nilizaliwa.
Umezaliwa 82.
Ndiyo.
Aha, sawa sawa, umetaja mwaka wake kuzaliwa.
Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyakazi tu wa kawaida.
Kazi gani?
Unafanya kazi gani kaka?
Kazi gani?
Hebu tuambie unafanya kazi gani?
Kazi yangu?
Taja maana kazi yako bosi.
Kazi yangu artificial kidogo.
No.
Artificial ukimaanisha nini kaka?
Haya bwana, nafanya biashara ndogo ndogo tu.
Sasa hiyo bosi.
Aha, biashara ndogo ndogo.
Sawa, asante.
Haya bwana, umeshawahi kubashiri na SportPesa?
Nimeshabashiri sana hadi jana.
Hadi jana ulibashiri kwenye mechi zipi? Mkeka wako ulikwendaje Yasin? Na mtuambie.
Nilipa Liverpool, Man City, Juventus na nani
Aha.
Na nani?
Tottenham.
Yaani mpaka hapo mkeka ushachanika.
Man City ya kukuchania mkeka kweli?
Tanzania na Juventus wamedraw.
Aha.
Ndio hizo hizo, nilinani timu nne tu.
Haya bwana, ukishamaliza kubashiri pale na SportPesa kuna ujumbe mfupi wa maneno unakuja. Unakumbuka unasemaje?
Ujumbe mfupi ule ambao kusema ukishabashiri kuwa unaingia kwenye draw ya kushinda bajaji.
Aha, sasa hebu tuambie umeshawahi kutamani kushinda bajaji?
Kumbe.
Sana.
Ah, kweli kaka?
Na mamilioni ya jackpot.
Sana kabisa.
Jackpot vipi hapo?
Pia nilitamani.
Haya bwana, hebu msikilize Frank Charles Gibebe hapa na habari za ushindi.
Okay. Ndugu yangu kwanza nikupe pole, maana sio wewe tu, hata mimi jana mikeka yangu yote imechanika. Ila uzuri ni kwamba SportPesa ukishabashiri inakupelekea kuingia kwenye draw ya bajaji. Unaweza ukashinda bajaji, ukashinda smartphone, simu janja, au vyote kwa pamoja.
Au vyote kwa pamoja.
Uko tayari kupokea ushindi huu kutoka SportPesa?
Uko tayari?
Ila kama hujachangamka ndugu yangu, mbona hivyo?
Poa poa hivi jamani.
Nini shida?
Niko tayari. Si unajua unakuwa unafanyia kama surprise, kwa hiyo lazima ukae na
Hilo vibe mbona kama alinishawishi mimi jamani. Yeah, brother uko poa.
Niko poa sana.
Sasa nakupa habari za ushindi.
Ndio.
Kwenye draw yetu ya 98 ya Shinda Zaidi na SportPesa, wewe ndiye mshindi ambaye umefanikiwa kujishindia bajaji mpya Kutoka SportPesa.
Ndio. Azana masiara.
Aha, masiara tena umeshinda bajaji kaka.
Bana, umeshinda bajaji.
Nashukuru.
Hebu unatuambia unajisikiaje?
Unajisikiaje?
Yaani hapa hata sijui juu navyojisikia yani.
Yaani ushasikia kwamba mtu ajue anavyojisikia.
Ehe.
Basi hapo kuna kasheshe.
Furaha imepitiliza.
Eh?
Furaha imepitiliza, hata mara hata nirukeruke.
Sasa
Unaukaribisha mwaka mpya na bajaji yako pembeni. Hebu niambie unajisikiaje bwana? Acha hizo.
Yaani amekuta ambavyo vipo nataka nikuzungushe hii makazi kidogo mpaka yaishe.
anasema siku hiyo. Okay.
Yaani wewe kile tunaipata.
Eh?
Yaani nilikuwa nafanya biashara mwenzangu na ugonjwa wa moyo amini na ninachoniambia ameupata.
Uko na mwenzako hapo?
Mhm.
Na yeye huwa anacheza?
Yeye hajaanza kucheza.
Hajaanza kucheza bado.
Mm.
Basi na mimi ataanza kucheza.
Aya, Yasin, hebu tuambie kwanza unapatikana mkoa gani?
Uko?
Dar es Salaam.
Na hapa Mbezi.
Dar es Salaam ni kubwa kaka, maeneo gani?
Mbezi ya Kimara.
Okay.
Ah, Mbezi ya Kimara.
Hongera, tutakutafuta.
Cha mkaa.
Okay, sawa sawa. Tutakutafuta punde na kuelezea ni kwa jinsi gani bajaji itakufikia bosi.
Kwa lini?
Hebu sema woyo.
Ah, umetisha.
Umetisha sana. Nilikuwa naitaka hiyo, we noma.
Haya, asante sana Yasin, endelea kubeti na SportPesa.
Kwa hiyo sasa zawadi yangu.
Da.
Tutakutafuta hivi punde na kupatia utaratibu wa jinsi gani utajipatia bajaji yako.
Jamaa huyu shaanza kuiulizia bajaji.
Haya, bwana zamani hapa naandaa sherehe hata mkiletea zamani muda sasa nakupelekea bila hata ugali na dagaa.
Ah,
Acha bwana, wewe anasema atatupikia ugali na dagaa.
dagaa.
Du, hatuji.
Tutakuja wote wawili tukute ugali na dagaa huko hapo.
Siendi ugali dagaa.
Unataka kupikia nyama?
Nyama ya kuku.
Nyama ya kuku?
Asante sana mwanangu, tunakutafuta punde.
Haya.
Sasa ushaambiwa unapewa ugali na dagaa huko, jiandae kupeleka bajaji, unaipeleka wewe.
Chakula kitamu ukikuta mtu ameunga mboga vizuri, usichezee.
Na unaambiwa tu umeshinda shinda.
Tu umeshinda shinda.
Asante sana, huyo ni mshindi wetu kutoka hapa jijini.
Mhm.
Hata wewe unayo nafasi ya kubashiri kesho, unaweza ukashinda.
Cheza zaidi, shinda zaidi.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sports Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo.